Sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka kumwonyesha, wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao ali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Kitabu cha Yohana sura ya 19. Nimesema natumia dakika chache tu. Yohana sura ya 11. Yohana 11. Iandike kama ulivyo utaisoma, ila mimi nitasoma sehemu fulani. Yohana 11 mstari wa 34. Biblia inasema, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo tazama. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu akuweza kumfanya na huyu asife? Mstari wa 39 Biblia inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Baba, bariki neno lako, bariki watu wako wanaosikiliza, wakiwa kanisani, wakiwa nchi mbalimbali. Neno lako Bwana likalete matokeo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Nasema sema tena amina. Nataka nizungumze kitu kinachoitwa matendo mema. Matendo mema. Biblia tuliyoisoma inaeleza habari za watu wawili. Habari za kwanza inaeleza kwa habari ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Dorcas. Dorcas alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini kilichomtofautisha na wanadamu wengine, Dorcas alikuwa ameokoka na anampenda Bwana. Pamoja na kumpenda Yesu, kwa sababu yeye ni binadamu. Na unavyojua sisi kama wanadamu tunaonekana hapa leo, lakini nataka nikwambie hapa sio mahali petu pa kudumu. Mahali hapa ni kutengeneza na kupita. Kuna sehemu tunatakiwa kwenda. Biblia inasema uko mji unaodumu. Biblia inasema Dorcas alikuwa na matendo mema. Dorcas alikuwa ni mtu aliyekuwa anajiepusha na mabaya, alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anakimbia maovu, alikuwa anayakataa maovu. Lakini pamoja na kuyakataa maovu, siku ikafika akaugua kama wengine wanadamu wanavyougua. Wengine wanaugua kansa, wengine wanaugua ukimwi, wengine wanaugua typhoid, wengine wanaugua magonjwa mbalimbali unayojua. Unakuta mtu anakufa. Maana binadamu, Biblia inasema tulitoka mavumbini na mavumbini tutarejea. Ukishalitambua hili mwana wa Mungu, utaishi kama Dorcas ambaye alikuwa anamcha Bwana siku zote na kujiepusha uovu. Siku ilipofika Dorcas akaugua akafa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndiyo maana nashangaa mtu anayemkataa Yesu.
Sema ya kwamba Yesu alipozikwa akashuka kuzimu, akamteka nyara shetani, akamnyang'anya funguo za uzima na mauti, akapanda nazo, akapanda nazo, na akatupa hizo funguo, akasema, wanangu, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hiyo funguo ni kwa wale wote ambao wamemkubali Yesu, wanatembea katika njia zake, wamekubali neema ya Bwana. Nami nakuombea mwanangu, nami nakuombea mama yangu, asubuhi ya leo ipokee hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Dorcas akafa kama mimi na wewe tutakavyokufa. Hakuna anayejua siku yake mahali hapa. Tunaishi, tunatembea, lakini hakuna anayejua. Kifo kiko mahali popote. Uende Dodoma utakikuta, uende Mwanza utakikuta, uende Kenya utakikuta, uende Norway utakikuta, uende Marekani utakikuta. Kifo unatembea nacho mama, kitakachokusaidia. Na siku zote ninasema kufa tutakufa, lakini hatutakufa kabla ya wakati. Kufa tutakufa, lakini hatutakufa kwa ajili ya mapepo. Hatutakufa kwa sababu mwanadamu ametaka tufe. Tutaishi duniani mpaka wakati wa Bwana utaisha. Mashaka, nasema hautakufa mama, nasema hautakufa mama. Waliopanga ufe mwaka huu, nasema hautakufa, hautakufa, hautakufa. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, nami niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bado hujayaona matendo ya Bwana, yako matendo yanakuja, na ndio maana ninakuombea usife. Tunakataa kifo cha mapema, tunakataa kifo cha ghafla. Nyumba yangu haitapata kifo cha ghafla, watu wangu hawatapata kifo cha ghafla. Yeyote anayemkubali Yesu hatakufa kabla ya wakati. Biblia inaniambia ya kwamba Daudi akafa katika uzee mwema. Biblia inasema ya kwamba Ayubu akafa katika uzee mwema, hali ameshiba siku, akawaona watoto wa watoto wa watoto wa watoto wake. Nami ninakuombea hata kama tukifa, usife na umri mdogo. Ninakataa kifo cha umri mdogo. Unashangaa mtu ni mdogo, ana miaka 30, ana miaka 40, anapata ajali anakufa. Na watu wakati wa kuzika wanasimama wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Mimi nakataa, nasema no, no, hautakufa mama, hautakufa kijana. Ukitembea na matendo ya Bwana utaishi, utaishi, utazeeka pamoja na Bwana, utakufa pamoja na Bwana, utazikwa pamoja na Bwana. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Dorcas akafa. Namshukuru Mungu aliyeleta kifo, maana kifo kisingekuwepo, kuna watu wangenyanyasa watu, kuna watu wangeonea watu. Lakini nataka nikwambie wewe unayenisikiliza popote ulipo, hata kama una cheo, ishi ukijua utakufa. Hata kama una kazi nzuri, ishi ukijua utakufa. Kitakachokusaidia ni kutembea katika njia za Bwana, ni kuwa na matendo mema katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Dorcas akafa. Kiburi cha mtu ni uzima alionao, ni uhai alionao, ni pumzi unayoivuta hii ndio inaweza kukufanya ukawa kiburi. Lakini hakuna mjanja mbele ya magonjwa, hakuna ujanja mbele ya matatizo, mbele ya kifo. Kuna kipindi nilikuwa naenda kuombea watu hospitali ya Mbeya Rufaa. Ninapita mahospitali 2013. Ninaomba, nikaona watu wa dini fulani, mimi nikadhani hawataki maombi, nikaruka. Wakaniita wakasema, mtumishi, na sisi tunahitaji. Lakini ukiwakuta mtaani hao ndio wapinzani. Nataka nikwambie, huo uzima Bwana aliyokupa ushikilie sawa sawa, uheshimu vizuri, maana kuna watu wanaotafuta. Hapa napozungumza kuna watu wanapambania uhai, hawajui kama itafika kesho, lakini mimi na wewe tuko salama. Ninajiuliza, tumempa Mungu nini? Hatujamlipa chochote, bali ni huruma zake, na Mungu anakusudi Na wewe, na ndio maana amekuacha hai mpaka siku ya leo. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema Dorcas akaogeshwa, akawekwa orofani. Siku hizi unapokufa, mtu ambaye ulikuwa unatembea, unaenda kazini peke yako, unaendesha gari, unapanda daladala, unapika mwenyewe, unajiogesha mwenyewe, unajivalisha mwenyewe. Mwili unapokuwa umeacha roho, hauwezi tena mama, hauwezi kuoga tena, hauwezi kuongea tena. Ndugu zako wanakusanyika, wanaanza kulia, wanaomboleza, wanaomboleza, wakaanza kuomboleza, wanamlilia Dorcas. Wale wanawake aliyokuwa anawashonea kanzu, hakuishia kumpenda Mungu tu, ila alimtolea Bwana mali zake, alimtumikia Mungu kwa mali zake. Kuna watu wanaficha vipato, kuna watu wanamnyima Bwana, kuna watu wanashikilia mali hata kwa Bwana hawezi kutoa. Nataka nikwambie mama yangu, hizo mali tutaziacha, hizo mali zitabaki, na zinapobaki watakuja kula ambao hawakutoa hata jasho. Ni bora mali zako zikamtumikia Bwana, ni bora mali zako ukamtumikia Bwana, ni bora mali zako mama ukazitumia kwa Bwana. Dorcas alitambua ya kwamba yeye ni mpitaji. Dorcas akafa, wakamuogesha kama siku hizi ambavyo mtu akifa wanamuogesha, wanamuweka mochwari. Binadamu aliyekuwa analalia kitanda wanamuweka kwenye mafriji, anaingia kwenye mafriji, anagandishwa ili asioze. Hii ni ajabu, inanisikitisha ninaposema ujumbe huu. Mimi sijui nitakufa lini, na ndio maana nanyenyekea mbele za Bwana, ninaendelea kumwambia Yesu nisaidie, maana sijui mwisho wangu utakuwaje. Ninamuomba Bwana anipe mwisho mwema, ninamuomba Bwana anizidishe kutenda mema, kwa sababu wakati mwingine mabaya yanamfanya Bwana kuondoa mapema. Maana Zaburi anasema miaka ya wasiomcha Bwana itapunguzwa, bali miaka inayomcha Bwana itaongezwa. Utaongezewa miaka kama ukidumu katika mapenzi ya Bwana, utaongezewa miaka kama bado unatumika kwa Bwana. Lazima utafakari maneno ya asubuhi ya leo ya kwamba pamoja ya kwamba unaishi, lakini tambua ya kwamba ipo siku utanyamaza, utakata kauli, wala utaongea. Watoto wako watakulilia, ndugu zako watakulilia, majirani watakulilia, watakusanyika watu watasema jamani, imekuwaje? Lakini ndivyo itakavyokuwa, hakuna atakayekusaidia. Wewe ambaye unamkataa Yesu, ninakuonea huruma. Wewe ambaye unamkataa Yesu, ninakulilia jamani, kwa nini unamkataa Yesu? Maana siku ya kufa inakuja ambapo utalala, utanyoshwa miguu na mikono, macho yako yatafumba, watakuita ura, itawezekana, watakuita uvaya, itawezekana, watakutoa kitandani kwako, watakupeleka huko mochwari. Ora mashaka bakulia saka ikarabosa. Mama yangu, ninakusihi kuanzia leo matendo yako yawe mema, matendo yako yawe mema. Usije kanisani kufurahisha watu, njoo kanisani kwa sababu umeamini, njoo kanisani kwa sababu umeamua, njoo kanisani kwa sababu umemfuata Yesu. Usije kanisani kwa ajili ya kuonekana umeabudu. Acha dhambi zote, tubu dhambi zako mama, tubu dhambi zako kijana. Wako watu wameokoka ndani ya kanisa, lakini wanatenda dhambi kwa siri, wanadhani Mungu hawaoni. Zaburi anasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Niende wapi mimi ili Bwana nimkimbie? Hata ungeitendea kichakani, macho ya Bwana yapo. Hata ungeenda gesti, macho ya Bwana yapo. Hata ungeenda kwenye klabu, macho ya Bwana yapo. Yesu anajua mawazo yako, Yesu anajua maisha yako. Ni bora leo mtu wa Mungu uamue utoke kwenye dhambi, uamue kuwa na matendo mema. Matendo mema yakamsababisha Dorcas apate kufufuliwa. Matendo mema yanampigania mtu, matendo mema yanamuokoa mtu. Tenda mema, imani tu haitoshi. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Dorcas aliamini, lakini alitenda mema. Nami niko mahali hapa nikwambie ya kwamba lazima uanze kutenda mema, lazima uanze kutembea katika njia sahihi. Nami nimekwambia hii sio madhabahu ya dhambi, hii sio madhabahu ya kuchezea, hii ni madhabahu ya watu wanaokwenda mbinguni, hii ni madhabahu.
Utaingia na dhambi zako hapa, lazima uziache dhambi ili tumuone Bwana, maana dhambi zimetukwamisha, maana dhambi zimetufunga tusione baraka, tusione uponyaji. Leo Yesu yuko tayari kukusaidia, Yesu yuko tayari kukusamehe, Yesu yuko tayari kukuokoa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hata wewe ukikubali leo, mema ya nchi ni haki yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Muulize mwenzako, vipi matendo yako yakoje? Muulize tena, najua hapo msemaji amina. Muulize tena, matendo yako yakoje? Kuna watu mnachezea wokovu. Kupata wokovu ni kazi, kuupoteza ni rahisi, ila kupata tena ni kazi. Hii neema Mungu aliyokupa ishikilie mpaka maisha yako yote kwa jina la Yesu. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Lazaro amekufa. Kwenye kifo hakuna wa kukutetea, my friend. Hello?
Amen.
Niliona msiba mmoja wanafanya Tabora kule. Mama mmoja analia anasema, bora ningekufa mimi. Wale vijana walikuwa wavuta bangi. Bora ningekufa mimi, asingekufa mwanangu. Analia pale kwenye kaburi. Vijana wawili wakasema, Maza unazingua bwana. Wakambeba wakasema, sasa Maza unaenda na huyu blaza. Yule mama akaacha kulia, jamani mimi sitaki kufa. Wewe umesema bora ningekufa. Wale wavuta bangi wakasema tunakuzika leo.